Naam, kwa majina naitwa Bwana Mohamed Kemkem, mkurugenzi mkuu wa Mtwara Online TV. Hakika leo hii tumepata fursa kwetu kupitia kipindi chetu cha Mtwara Yetu kutamani kuzungumza na wadau wa Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako, televisheni pendwa ambayo imebahatika kufuatiliwa na watu wengi sana katika mkoa wa Mtwara. Katika kipindi hiki cha Mtwara Yetu tumeadhimia kufanya vitu vikubwa sana ambavyo vina uwezo wa kuleta tija katika kuitangaza Mtwara, katika kueleza fursa mbalimbali zinazopatikana na ikionyesha dhahiri shahiri ya falsafa za kiongozi wetu Kanal Ahmed Abbasi, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, ambaye lengo lake kubwa sana ni kutangaza mkoa wa Mtwara na kuufungua na kuonyesha ni namna gani ambavyo taasisi mbalimbali zinaweza kuonyesha ni jinsi gani zinavyofanya kazi na kutekeleza wajibu wake na majukumu yake. Mkoa wetu wa Mtwara ni miongoni mwa mkoa ambao una fursa kubwa sana za uwekezaji katika sekta ya kilimo, biashara, madini, gesi, bahari pamoja na rasilimali nyingi ambazo zipo katika mkoa wetu wa Mtwara. Lakini kupitia taasisi zilizopo tunaamini zitakapoweza kuzungumza, zitakapoweza kusema neno, zitakapoweza kufanyiwa mahojiano, zina uwezo mkubwa sana wa kuwafungua watu wengi na kufahamu mambo mengi yanayoendelea kadha wa kadha katika mkoa wetu. Dira ya falsafa ya mkuu wetu wa mkoa imelenga kuifungua mkoa wa Mtwara. Sisi kama Mtwara Online TV tuliona ni fursa kwetu kuweza kuibeba falsafa hiyo na kuweza kuielezea, lakini pia kuweza kuitangaza na kuiishi kwa kuweza kushiriki na kuanzisha vipindi mama vya Mtwara Yetu ambavyo vinalenga kuweza kuizungumzia falsafa hiyo na kuienzi kupitia taasisi na binafsi na za serikali zilizopo ndani ya mkoa wetu huu wa Mtwara. Hivyo tumeamua kuufungua mkoa wa Mtwara kwa namna hiyo. Hakika baada ya uzinduzi wa kipindi cha Mtwara Yetu tumeona tija, tumeona namna taasisi mbalimbali zilizoanza kujitokeza na kuweza kueleza nini ambacho wao wanaenda nacho katika kuiishi falsafa ya tunaifungua Mtwara. Nasi kama Mtwara Online TV tunaendelea kutumia falsafa hiyo katika kuutangaza mkoa wetu wa Mtwara katika nyanja zote na katika mazingira yote, ili tuweze kuongoza na kutangaza fursa mbalimbali zilizopo ndani ya mkoa wetu wa Mtwara kupitia platform zetu za Mtwara Online TV. Hakika tuwapongeze na tuwashukuru wadau ambao tayari wameweza kujitokeza na kuonyesha dhamira yao ya kukitumia kipindi hiki cha Mtwara Yetu, na hakika tumpongeze sana mkuu wetu wa mkoa Kanal Ahmed Abbas kwa kuweza kuonyesha na kusimamia dira hii ya falsafa ya tunaifungua Mtwara, tukiamini kwamba ni falsafa inayoweza ikaishi, lakini ikawahamasisha wadau tofauti kuitumia vyema falsafa hiyo ili tuweze kusonga mbele. Hakika taifa letu la Tanzania unautazama mkoa wa Mtwara kama ni mkoa wa kimkakati ambao uliojawa fursa nyingi kadha wa kadha, fursa za kilimo, fursa za kibiashara, fursa ya rasilimali ya gesi asilia na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa sisi kwetu tunaamini kwa namna moja ama nyingine kutumia fursa ya utangazaji wa kipindi cha Mtwara Yetu kupitia falsafa ya tunaifungua Mtwara una uwezo mkubwa sana wa kuleta tija, na ninaamini wadau wengi na taasisi nyingi binafsi, wafanyabiashara, wadau, wanasiasa watatumia fursa hiyo, na sisi tunawakaribisha sana tuweze kuifungua Mtwara kwa pamoja, tukibeba hii falsafa ya kiongozi wetu huyu wa mkoa wetu wa Mtwara. Kuna kitu kingine ambacho niweze kusema kwamba ndani ya Mtwara Online TV tumejaribu kuanzisha pia kipindi kinaitwa Nanyenje Manga, kipindi chenye mahadhi ya Kiswahili, kipindi chenye dhima kubwa ya kuonyesha mila na desturi za watu wa Mtwara, kuonyesha uswahili wa watu wa Mtwara, kuonyesha hali halisi inayoakisi maisha ya mtu anaoishi Mtwara, lakini neno lenyewe likiwa limebeba dhamira kubwa sana ya asili ya watu wa pwani, kwa maana Nanyenje Manga. Nanyenje Manga linatumika sana na Wamalaba, wa Makonde, lakini ni neno ambalo linalenga watu wa pwani katika ukanda wa bahari. Lakini tunaamini Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo ipo kusini mashariki. Kwa hiyo tunaamini kutumia neno Nanyenje Manga likiwa ni neno ambalo linabeba dhima ya kipindi hiko, kuna namna ambavyo tunaona inaweza ikaleta mafunzo ya mila na desturi na mambo halisia yanayoonekana katika eneo letu. Kwa hiyo sisi tunawatamani wadau pamoja na watu mbalimbali waendelee kutuunga mkono katika adhima hii ya kuweza kukiendeleza kipindi hiko, lakini tuendelee kutoa ushirikiano. Watu kadha wa kadha ambao mnapata fursa ya kuhojiwa, tunaamini inaenda kufundisha vitu vingi vingi sana, na huu ndio ujio wa Mtwara Online TV kupitia kipindi hicho cha Nanyenje Manga. Tumeona matunda, watu mbalimbali sasa wameamua kutushika mkono na kuamini kwamba vitu tunavyovifanya ni vizuri, kwa sababu tumebahatika kufanya kuwa na watu mahiri katika usimamizi wa content. Tumejitahidi kuwa na waandaaji wazuri katika uzalishaji wa vipindi. Lengo bora ni kuweza kumlisha mlaji ambaye atafuatilia vipindi vyetu vizuri, ili tuweze kutoa kile ambacho kinachostahili kwa watu wetu wa Mtwara na dunia kwa ujumla. Lakini kitu cha mwisho ambacho kimsingi hichi tumekaa tukakifikiria, kuna kila sababu ya kuendelea kuitangaza Mtwara vizuri, na sisi kama Mtwara Online TV tumeona kuna haja ya kuweza kuanzisha kipindi cha Mtwara Live Chereko Zetu, tukiamini kwamba Mtwara kumefanyika sherehe nyingi zinazobeba mila na desturi yetu ya watu wa Mtwara asili na watu wengine ambao ni wenyeji ambao wanaishi katika mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha kipindi cha Mtwara Live Chereko Zetu, kipindi ambacho kitabeba dhima ya kufanya coverage za maharusi, kufanya coverage za send off, kufanya coverage za kitchen party na matukio makubwa katika mkoa wetu wa Mtwara, tukilenga kuitangaza zaidi Mtwara, lakini tukilenga kurusha mubashara kwenye hayo matukio, kwa sababu tumejizatiti vizuri, tunavyo vifaa vizuri, tunao wataalamu wazuri, tuna makameraman wazuri, tuna yani, lengo letu tuzalishe kitu ambacho hata watu wa nje ya Mtwara waone tumefanya mapinduzi makubwa katika kuleta mabadiliko makubwa katika tasnia ya habari na mawasiliano. Mimi niseme kwamba tunaujua vitu vikubwa na tunaamini kwamba kupitia fursa ya kipindi hiko cha Chereko Zetu Mtwara Live kina uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa sana, na tunaamini harusi za Mtwara, sherehe za Mtwara wataitumia vizuri Mtwara Online TV kwa ajili ya kuleta mapinduzi hayo kwa pamoja, kwa sababu tunaamini sherehe zinashirikisha wadau tofauti. Kwa nasi tunafungua mlango huo wa kuweza kutuomba na tunawaomba tuweze kushirikiana nanyi katika kipindi hicho kipya ambacho tunaamini kwa vipindi hivyo vinaweza vikaleta tija. Mimi niseme kitu kimoja kwamba tunawapongeza na tunawashukuru sana wadau wetu kwa kuweza kuwa pamoja na sisi kwa namna njema, kwa namna mnavyojitoa, kwa namna mnavyotushika mkono tangu tulipoanza kazi yetu ya utangazaji wa vipindi mbalimbali kupitia televisheni yetu ya Mtwara TV Online. Hakika ninaamini kuna mapinduzi makubwa zaidi ya haya ambayo tunayaona yanakuja kutokea, kwa sababu tunayafanya kwa ajili yenu na lengo tuwalishe kile ambacho nyinyi mnachostahiki. Na mimi kwangu nahisi faraja, nahisi furaha kuona ni miongoni mwa mdau ambaye naleta mapinduzi katika mkoa wa Mtwara, hususan katika nyanja ya kutangaza mkoa wa Mtwara ili kufungua fursa za kimaendeleo. Kwa hiyo naamini kupitia vipindi hivyo kwa sasa vinaweza kutupeleka mbali na wadau mtatushika mkono, na ninaamini kwa sasa Mtwara itaendelea kufunguka zaidi na kupata mafanikio makubwa sana kwa wadau pamoja na serikali kwa ujumla, pamoja na watu mbalimbali ambao wenye mambo yao kadha wa kadha wanaoendelea katika ustawi wa ujenzi wa mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo kwa leo nilihisi kuna haja ya kushirikiana nanyi na kunisikia kwa nini nimekuwa na dhamira ya mambo haya. Lakini haya yote yanafanyika ikiwa ninaona Umuhimu wa kuyafanya hayo huku tukielekea maadhimisho ya miaka 3.5 ya Mtwara Online TV tangu kuanzishwa kwake pale Januari mwaka 2020. Na hakika kwangu mimi nahisi ni faraja. Leo hii nimekuwa ni miongoni mwa mwasisi na mwanzilishi wa online TV ambazo zimekuwa zikiongoza kanda ya kusini, na tumekuwa na wafuasi wengi ambao wanafuatilia vipindi vyetu kupitia platform zetu zote. Lakini leo hii kuna watu wameanza kutushika mkono baada ya kuona mambo makubwa tunayoyafanya. Kihistoria kwangu nahisi nimefanya mapinduzi makubwa, lakini si mimi tu peke yangu, kwa sababu nina timu za watu na watu ambao tunashirikiana kwenye masuala ya kiushauri, na timu za watu ambao tunashirikiana nao kwenye masuala ya technical na uzalishaji wa vipindi. Na ndio maana leo hii tuna uwezo wa kujinasibu kusema kwamba ni chombo pekee ambacho katika mkoa wa Mtwara na kanda ya kusini kimekuwa na performance kubwa. Mwaka jana tulipata tuzo kati ya vyombo 17 ambavyo vipo kanda ya kusini, na sisi tulikuwa ni mshindi wa pili katika maonyesho ya Nane Nane Ngongo. Kwa hiyo hii kwetu inatupa faraja kubwa sana na inatuonyesha uwezo wetu mkubwa sana katika usimamiaji wa maudhui yetu, lakini vipindi vyetu. Tunaamini mengi makubwa yanakuja, kwa sababu ndoto zetu na ndoto yangu pia ni kuona kwamba Mtwara TV Online inapiga hatua zaidi ya hapa, na mambo makubwa yanakuja na yatakuja na yatatokea, kwa sababu napenda uthubutu, napenda ujasiri, napenda pia kujiamini, na naamini haya tunayoyafanya yataweza kuleta tija kwa maslahi yangu, lakini na watu wengine. Lakini lengo langu pia tuache legacy, kwa sababu tunapofanya mapinduzi ya kihabari na uzalishaji wa vipindi vizuri, maana yake tunaenda kuleta changamoto katika tasnia ya habari na mawasiliano, lakini tunaweza kwenda kuleta changamoto kwa watu mmoja mmoja, lakini kuwa inspire baadhi ya watu ambao wanatamani kuwa na taaluma ya kihabari. Kwa hiyo kwangu nafarijika sana na nina furaha sana, na hii leo ilikuwa tu ni kidogo tuwape kwa nini tunaamua kuviweka vipindi hivi kama vipindi mama vya Mtwara Online TV kuelekea miaka 3.5 ambao tayari tumeshaitimiza, lakini tukiwa tunaelekea kufanya kitu kikubwa zaidi zaidi ya haya ambayo yametokea. Mimi ni washukuru sana. Kupitia hayo yote, mtazamaji wa Mtwara Online TV, niseme kwamba mimi niwashukuru sana na sina mengi ya kusema zaidi ya kwamba tuseme kaeni mkao wa kula, mambo ndo kwanza yameanza. Hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako. Kwa majina naitwa Bwana Mohamed Kemkem, CEO wa Mtwara Online TV. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Muendelee kutufuatilia kupitia platform zetu zote tulizokuwa nazo, na hakika hii ni Habari Kiganjani. Asanteni sana na kwaherini.